Kama huyo pepo ni haramu juu yake. Ikiwa kibri ni moja wa maradhi mabaya ambayo kwamba yanamwangamiza mja na vile vile anaenda kumharamishia pepo, ni ipi tiba ya maradhi kama haya? Vipi tutakwenda kujiepusha na maradhi kama haya? Tiba ya kutibu maradhi kama haya ni mambo mawili. Jambo la kwanza ni al-amalu wa jambo la pili ni al-ilm. Al-awwal al-ilm wa thani al-amal. Tiba ya kutibu maradhi kama haya kibri ni mambo mawili kama haya. Ilmu. Jambo la kwanza mtu ana ilmu. Ilmu gani? Ilmu ya kutambua wewe ni nani, umetoka wapi na mwisho wako utakuwa upi. Maulama watoa taarifu ya mwanadamu wasema al-insan min turabin ala turabin ila turab. Huyu mwanadamu ametokamana na udongo, leo anaishi juu ya udongo na mwisho wake itakuwa ni udongo. Mwanadamu anapojitambua, anapojifahamu yeye ametoka wapi na mwisho wake utakuwa upi, hawezi kuwa na sifa ya kibri katika maisha yake. Hivyo tiba ya kutibu maradhi kama haya, jambo la kwanza alilmu, ni mtu ajifahamu, ajijue yeye ametoka wapi. Kama vile inapokelewa kisa kwa mzee mmoja aliyemtambua Mola Subhanahu wa Ta'ala, asema siku moja alikuwa anasafiri mzee. Alipofika barabarani akaziwiwa na maaskari. Maaskari wakamwambia barabara hii haruhusiwi yoyote kuitumia barabara kama hii kwa sababu mfalme atapita sasa hivi. Basi yule mzee akamwambia, jamanini, naombeni mruhusu niendelee na safari yangu. Wakamwacha. Walipofika mbele yule mzee, mfalme anamuuliza, mzee, mbona wewe hujampisha mfalme apite barabara? Yule mzee anamwambia, at-tariqu yasauni wa yasa, barabara inanitosheleza mimi inamtosheleza huyo mfalme. Yule mfalme akamwambia, tadri man ana, hivyo wajua mimi ni nani? Basi yule mzee akasema, naam, arifuka, mimi nakufahamu wewe. Yule mfalme anamwambia, ha, unanifahamu vipi? Yule mzee anamwambia, wewe awwaluka nutfatun madhira wa akhiruka jifatun qadhira wa anta baina dhalika tahmilu al'adhara. Wewe mfalme nakufahamu sana, wewe mwanzo wako ulikuwa ni tonye chafu, maji machafu. Wewe mwanzo wako ulikuwa ni manii, maji ambayo kwamba mwanadamu asikia aibu yasipatikane katika nguo yake, aona aibu. Hivyo mwanzo wako wewe ulikuwa ni manii. Wa akhiruka jifatun qadira, na mwisho wako utakuwa ni mzoga tena wa kutoa harufu. Wa anta baina dhalika tahmilu al'adhara, na wewe baina ya hapo kati hapa wakati uko duniani ulikuwa ukibeba uchafu. Wewe mwanadamu kila siku watembea na uchafu katika tumbo yako. Thumma ba'da dhalika tatakabbar, kisha baada ya hayo yote unakuwa na kiburi cha nini? Hivyo jambo la kwanza tiba ya kutibu maradhi kama haya ya kibri ni mtu ajifahamu yeye ametoka wapi na mwisho wake utakuwa upi. Mtu akishajifahamu hawezi kuwa na sifa ya kibri katika maisha yake. Jambo la pili, al-amal, kufanya kazi ambazo kwamba zitakupelekea wewe kuwa na tawadhu katika maisha yako, kazi ambazo kwamba zitakwenda kukufanya uwe utajishusha mbele ya wenzio. Ni zipi kazi ambazo kwamba zarithisha tawadhu katika maisha ya mtu? Moja katika kazi ambazo kwamba zarithisha tawadhu ni kuosha vyoo, kuosha sehemu ambazo kwamba ni za sehemu za watu wanajisaidia nazo. Hizi ni sehemu ambazo kwamba mtu akienda kufanya kazi pale, basi sehemu kama hizo, kazi kama hizo zinalisha tawadhu katika moyo wa mwanadamu. Hivyo ndugu zangu katika iman, hii ndio tiba ya kutibu maradhi kama haya ya alkibru yanayopatikana katika nyoyo. Tumwombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa yasma'una wa ya'malun wa ya'maluna wa yukhlisun wa yukhlisuna wa yuqbalun innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.